Kwenye Facebook kama utaruhusu. Asante. Kwa hiyo wengi zaidi wataona kwamba watoto wetu watu wanawajali, wanajua wapo, na wengine waweze kujua kwamba watoto wapo, na baada ya muda kuona kwamba watoto hao wanazaliwa kwa wingi, tukaona bora tuanzishe chama cha wazazi wenye watoto wa kichwa vikubwa na mgongo wazi. Sasa nini maana vichwa vikubwa? Kwa ufupi tu ni kwamba mtoto anazaliwa mzima au anazaliwa na kichwa kikubwa. Kwa hiyo inakuwa ni aidha ni maumbile au ni ukosefu wa vitamini fulani, au inawezekana ni malaria ambayo ilipanda kichwani, inawezekana pia alianguka, inawezekana pia kuna labda kovu ndani ya kichwa au uvimbe. Vyote hivi vinasababisha hali hii ya kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa kwa maana kwamba binadamu wote tuna maji haya kichwani na yanaenda na damu, yanaenda na damu kusafisha mwili. Lakini kwa watoto hawa njia ya kupitia yale maji kwenda kuchanganyika na damu, njia ile inakuwa imeziba. Kwa maana hiyo mtoto maji yale yanakusanyika kichwani pale, kichwa kinaanza kukua. Hasa anapokuwa mchanga, utosi bado uko wazi, kichwa kinapanuka haraka haraka sana. Anapokuwa mtoto ni mkubwa na hali hii inamfika, kichwa utosi umeshafunga, ni kwamba yale maji yatakuwepo pale ndani yanakusanyika, hayaendi. Kwa hiyo yanabinya ubongo. Kwa hiyo kunakuwa na pressure kichwani, yanasababisha mambo mengi tu. Mtoto anapoteza macho, anatapika sana, kwa haoni, anakuwa na hali ya kizunguzungu, inawezekana kifafa pia kikamjia na mambo mengine mengi tu. Sasa kwa wazazi wenye uwezo wanakimbilia hospitali, au wenye elimu au wenye wasiwasi, wenye kuiona ile hali mapema. Wengine wanakuwa huko mbalimbali, wanashindwa kutokana na uwezo. Kwa hiyo hata akija kufika hospitali mtoto anakuwa katika hali mbaya kama baadhi ambao umewaona ndani. Tiba inapatikana, lakini tiba kwa bahati nzuri inapatikana katika hospitali chache tu hapa Tanzania, mojawapo ni hii moja. Kwa hiyo watoto wakiletwa hapa wanatibiwa, wanarudi nyumbani wakiwa katika hali nzuri, na wengine kusema kweli wanakuwa wamecheleshwa sana. Wazazi wanapitia kwa waganga wa kienyeji kabla ya kuja huku wengine. Kwa hiyo kule mtoto anazidi kuumia, hata akifika huku anakuwa katika hali mbaya, wengine wanapoteza maisha. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ambacho chama kinafanya ni kuwakusanyisha wazazi mara 4 kwa mwaka na kuwapa elimu kwamba wasianzie kwa waganga wa kienyeji, kwamba wafanye watumie njia za kinga. Kwa hiyo na jinsi ya kumlea mtoto aina hii, kutokata tamaa. Kwa hiyo tunapokutana kama wazazi tunapeana moyo, tunapeana elimu, na hili swala tunalifanya mara 4 kwa mwaka. Napenda kumpa hawa, sina ratiba nyingi, napenda kumpa hawa ratiba hii moja ya mwaka mzima kuanzia mwezi wa 3. Kwa hiyo mkipenda au kama kuna wengine wakipenda wanaweza wakaja katika hii mikutano yetu na kutusupport. Na hiki ni kipeperushi kinachohusiana na chama na kina maelezo yote ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Nitaelezea kidogo kuhusu mgongo wazi vile vile. Hii kichwa kikubwa na mgongo wazi, vitu vile vinaendana sana.